Okay, ladies and gentlemen, sasa niko na mwanadada ambaye kwenye series ya House Girl amekuwa akitengeneza mitafaruku kwa wanaume. Watu wanamtizama, wengine wanampenda, wengine wanachukia kwa maamuzi yake, kwa sababu kuna watu ambao wanapenda mwanamke awe na mtu fulani, alafu kuna mwingine anapenda mwanamke awe na mtu fulani. Hapa niko na Zatiti. Mambo?
Poa, mambo.
Freshi, mzima?
Mimi mzima, sio wewe.
Fresh kabisa. Kwenye House Girl bwana, umekuwa umetengeneza tension kwa watu. Yaani watu wanasema inakuwaje unatoka kwa Chiko alafu unaenda kwa Tasha. Kipi hasa ambacho kinakufanya wewe utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Yaani watu kama wabaki na maswali, kwa sababu kuna watu wengi wanapenda Chiko.
Kiufupi iko hivi, kwa sababu Chiko alikuwa mume wangu wa kwanza.
Okay.
Lakini pamoja na mimi nilikuwa mke mwema, nilikuwa namjali sana mume wangu. Lakini yeye hakuona thamani yangu. Ikafika stage akatafuta wanawake wengine. Na kwa kuwa mimi nilikuwa siwezi kupata mtoto, kwa hiyo akaona kama mimi ni mzigo kwake. Kwa hiyo hivyo yeye na dada yake wakachangia kunifukuza. Kwa hiyo maisha mengine ikabidi yaendelee. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa.
Mashabiki kwenye komenti zako labda kwenye mitandao ya kijamii wana flow vipi yani baada ya matukio hilo kutokea, watu wamekuwa wakiandika maneno gani positive au maneno fulani ya kuchukizwa?
Mashabiki zangu wengi hawapendezwi yani kama ikitokea mimi nikarudiana na Chiko. Wanasapoti ndoa ambayo niko nayo kwa sasa hivi, kwa sababu ni ndoa ambayo ina amani, tunapendana sana na mume wangu Tasha.
Sasa hii amani ambayo kuna na Tasha, Chiko anataka kuiangamiza. Kuna maangamizi anayafanya kwako, na wewe tayari una mahusiano ambayo kwako yanakufurahisha. Huoni kama wewe unatengeneza uadui au unatengeneza uhatari kwa Tasha kupotea kabisa duniani?
Hapana, isipokuwa tu kwamba ex wangu
Ambaye ni Chiko.
Yes, ambaye ni Chiko anashindwa kuelewa kwamba maisha yanabadilika. Na maisha yakibadilika inatakiwa umove on, yani uendelee na mambo mengine.
Okay.
Sasa kwa upande wake yeye anashindwa kuelewa hicho kitu. Kwa hiyo anabaki kulazimisha kwamba kilichowezekana wakati ule kwamba kitawezekana na wakati uliopo. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kitu kikishapita, mimi nimeshaendelea na maisha yangu, nina mwanaume wangu. Na isitoshe pia mimi ni mama mtarajiwa, kwa hiyo inatakiwa na yeye aendelee na maisha yake mengine, akubali tu matokeo kwamba okay, acha mimi niendelee na mambo yangu mengine. Lakini sasa hicho kitu kwake kinakuwa ni changamoto.
Mama Kija mwenyewe anasema yeye mwenyewe anafurahia maisha yake na Tasha sasa hivi. Hataki tena kurudi kwa Chiko. Sasa hayo ni masuala mazima kwenye filamu. Tutoke kwenye filamu sasa tuje kwenye maisha halisi. Una mpenzi wako ambaye ulikuwa naye kwa miaka mingi sana, ila kwa udhaifu wake unaweza kuondoka kwa mwanaume wako wa miaka mingi alafu ukaenda kwa mtu ambaye anamkuonyesha upendo. Yaani kimaisha halisi tu ni rahisi kumwacha mpenzi wako kwenda kwa mtu mwingine?
Kwa maisha ya kawaida kwa mimi, lakini najizungumzia mimi. Sababu itakayofanya nimwache mpenzi wangu sio kwamba mtu mwingine ananijali kuliko yeye.
Okay.
Sababu ambayo itafanya nimwache kwamba asiwe mwaminifu. Yaani sipendi mtu wa kuficha ficha vitu. Napenda mtu ambaye amenyooka straight kwamba kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki.
Straight, yeah.
Okay, tunaelewana. Lakini yule mtu ambaye anaficha vitu, na maana kama anaweza kunificha ficha vitu, ina maana ni rahisi kwake. Yaani inakuwa ni rahisi ile mahusiano kuvunjika. Kwa sababu kama mimi sikufichi, kwa nini wewe unifiche?
Okay.
Hicho ndio kitu ambacho inaweza kikasababisha nikavunja mahusiano. Yaani sipendi mtu ambaye anaficha ficha vitu vyake. Kama tumeamua kudate, basi kila mtu awe huru na mwenzie.
Awe anafunguka. Okay. Kuna kitu cha kufunga kwa mpenzi wako amechukizwa yani. Yaani kuna kitu umefunguka kumwambia tu ukweli kwa nia njema, lakini yeye akamind akasema kwa nini hichi kitu ulikifanya?
Hapana.
Hicho kicheko nakijua. Nakijua mtu akicheka kwenye swali fulani unajua kabisa hapa kuna kitu akificha. Kwa hiyo hakuna, haija kutokea hiyo.
Hapana,
Okay. Kama haija kutokea sawa. Wasanii wa maigizo hasa wa kike wamekuwa wakipewa kipaumbele sasa hivi. Wanasema wanawake ndio nguvu mpya kabisa ya nchi ya Tanzania. Hasa rais wetu ni wa kike, kwa hiyo wanawake wamepata ile nguvu ambayo walikuwa wakihitaji kwa miaka mingi. Na wewe ni mwanamke unafanya filamu. Changamoto kubwa hasa kwa wanawake ambayo wanaipitia licha ya kupewa nguvu kwenye mitandao ya kijamii na serikalini huko ni ipi?
Ni swali gumu lakini nitalijibu kwa uelewa wangu. Changamoto ambazo wanawake wengi wanapitia kwenye masuala ya sanaa, yani changamoto kubwa ni rushwa ya ngono. Hicho ni kitu serious kidogo. Wanawake wengi, wadada tuseme, wadada sana sana wanapitia sana changamoto ya ngono, kwa sababu unaweza ukawa umeenda labda kwenye kundi fulani, ukawa umehitaji kazi, ukakuta labda director akakwambia siwezi kukupa ushuti hapa mpaka tufanye 1 2 3. Hizo zinatokea sana. Yaani kwa 95% na uhakika na hicho kitu.
Okay. Kwa hiyo we ushawahi kukutana na situation kama hiyo?
Nishawahi kukutana nayo. Sitasema ni wapi, nishawahi kukutana nayo yani nilivyoanza kufanya kazi, nilishutishwa sini kama sini 9. Baadaye director akanifuata, yeye kuna 1 2 3, nilivyokataa wakaniua kwenye movie. Sio, umeelewa?
Yani kwenye filamu wewe ukafa. Yani sio wamekufuta?
Yani nikafa. Yani ndo kufutwa kwenyewe. Sababu mtu si anakuua kwamba huna muendelezo tena. Kwa ina maana story yako haiendelei.
Huonekani tu.
Hauonekani tena. Kwa hiyo hizo zinatokea sana.
Kwa hiyo ulipingana nayo hii scenario ya kuambia kwamba lazima utembee na director alafu ndio uendelee kucheza hiyo filamu. Huwezi kuitaja hiyo filamu, eh?
Hapana, siwezi kuitaja.
Unalinda, eh? Unalinda.
Kuna leo na kesho, ndio.
Sawa, sawa kweli kuna leo na kesho, kwa sababu ni msanii wa maigizo, huenda ukakutana na mtu ambaye alikuomba rushwa ya ngono, ukakutana naye kesho na kesho kutwa, alafu ukawa umeshamnyea. Unajua kumnyea mtu ni mbaya, eh?
Ni kweli.
Sio mbaya. Sasa hizo ni changamoto ambazo wanapitia wanawake wengi hasa kwenye filamu. Hii tamthilia ambayo mnaifanya ya House Girl imekuwa ni gumzo mitandaoni, watu wanaiangalia kwa jicho la tatu, namaanisha wanaitizama lakini wanaifuatilia. Kuna macho mawili ya kutizama alafu la tatu maana yake iko hapa, wanaifuatilia kila siku na uzidi kwenda. Kuna faida yoyote ambayo unaipata kupitia series hii?
Faida ni nyingi sana. Kwa upande wangu, faida ni nyingi sana. Lakini pia kabla sijaelezea faida, ningependa kumshukuru bosi wetu Abdulkarim kwa sababu mimi sanaa sijaanza muda mrefu sana. Lakini toka nije Busati, toka nianze kushuti House Girl, imenipa matokeo makubwa sana. Mimi nimefanya kazi na Clamvevo, lakini sijajulikana hivyo. Lakini nilivyoingia Busati nashukuru watu wengi wananifahamu na wananifuatilia. Ndio maana nasema faida ipo. Kwa sababu unakuta mtu amekuona kwenye House Girl anakutafuta, ZATITY naomba kufanya kazi na wewe, hiyo ni faida tayari. Kwa hiyo jina langu linakuwa, brand yangu inakuwa kupitia Busati, na kazi ambayo imenitambulisha mimi kwa wananchi ni House Girl.
Inakuwa.
Kwa hiyo kwangu ina faida kubwa sana.
Ulishawahi kufanya kazi na Clamvevo, eh?
Ndio.
Okay. So kipi ambacho ulikosa kwa Clamvevo umekipata hapa Busati?
Hapa Busati kwanza nimepata heshima. Nimepata heshima, nimepata jina na kipaji changu kimeonekana. Yaani nimeweza kuonyesha kwamba okay, kumbe ZATITY anaweza akafanya kitu watu wakakipokea wakakikubali. Kwa hiyo Busati wamefanikisha yani kuonyesha kipaji changu kwa watu wengine ambapo wanaweza wakanitumia kwa kazi zao. Kwa sababu kwa kazi ambayo naifanya mimi Busati, mtu anakuja kabisa anakuambia kumbe wewe unaweza kufanya hivi. Yaani mtu kile kitu alikuwa hajakiona ndani yangu. Lakini watu ambao wameweza kukifanikisha kikaonekana kwa watu wengine ni Busati. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo.
Busati imefanya vizuri. Kwa hiyo ukitoa shukrani kama hizo, mimi naamini kabisa ni za moyoni na za dhati, kwa sababu filamu inaonekana, tamthilia inaonekana, watu wanafuatilia kwenye simu huko, watu wako busy. Mtu mmoja wapo namjua ambaye anafuatilia sana hii series ni director wetu ambaye anatushoot sisi kipindi chetu hiki ambako tuko mimi na wewe. Yuko pale. Anaifuatilia sana. Muda mwingi sana anakuwa akifuatilia sana hii series ya House Girl. Of course unafanya vizuri kwenye maigizo. Unasema una muda mfupi sana na unafanya vizuri.
Ndiyo.
Kuna watu ambao kwenye sanaa wana miaka 8, 9, 10, lakini bado hawajapata ile nafasi ya kuonyesha uwezo wao. Huenda kwa wanakutana na watu ambao hawako sahihi, lakini pia huenda wanakutana na watu ambao hawatakii wao mema kwenye kazi zao. Kama unavyosema unakutana na watu ambao wanataka rushwa ya ngono. Wewe una muda mfupi sana Na umepiga step fulani kubwa. Kipi hasa ni mafanikio yako kwenye hili?
Yaani kufanikiwa kwangu kwenye hili, cha kwanza ni brandi. Sababu saizi naweza nikapita sehemu watu wakaku ZATITI ZATITI vile.
Yeah.
Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa sana. Sababu mimi huu ni mwaka wa pili toka nimeanza kufanya sanaa. Nasema huu ndo mwaka naenda kumaliza mwaka wa pili. Sijawahi kupita sehemu nikanyoshwa kidole ZATITI au mtu akaniambia ZATITI naomba kupiga picha na wewe, haijawahi kutokea. Lakini kwa hivi sasa najivunia hicho kitu. Yaani siongee kwamba naongea tu kwa mdomo, lakini mimi naweza nikienda sehemu kwa kutana na watu ZATITI, yani hata Kariakoo. Unajua Kariakoo ni sehemu ambayo ina watu wengi, mkusanyiko wa watu wengi sana.
Yeah, ina watu wengi.
Kwa maana mtu kukujua kwa uharaka ni ngumu. Ina maana mimi naweza nikafika pale Kariakoo ukashangaa watu watano, watu wangapi, ZATITI ZATITI. Ina maana jina langu mimi limeshatembea.
Okay.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho najivunia nacho sana. Kwa sababu unapofanya kazi, kila mtu anapofanya kazi anatarajia kupata mafanikio. Na kwa kazi ya sanaa sidhani kama kuna mtu ambaye anatarajia kupata pesa. Yaani kupata pesa kwa uharaka. Ili upate pesa lazima uwe na brandi. Brandi yako inakuwaje? Wale unaofanya nao kazi ndio wanakutengeneza wewe na brand. Yaani unapojulikana na watu, ukishajulikana ndio una uwezekano wewe wa kupata pesa au kubadilisha maisha yako. Huwezi kubadilisha maisha kwenye sanaa ikiwa jina lako halijajulikana. Hicho ni kitu cha uongo.
Okay, kwa hiyo jina kwanza litengenezwe alafu fedha ndio inakuja baadaye. Ah, okay. Hapo umenifungua kwa sababu nimekuwa ni mtu ambaye naamini kwamba ukiingia kwenye filamu unakuwa tajiri. Maana nilikuwa nishaanza kuambia watu ambao wako karibu na mimi na mimi nianze kuigiza nikiamini kwamba nikianza kuigiza tu nakuwa tajiri, kumbe sio.
Sio kweli. Kwa sababu sanaa inahitaji kwanza ujitoe kwa moyo wako wote. Yaani ukishajitoa wewe ukasema kwamba, yani moyo wako ukasema hiki kitu mimi nakifanya kwa moyo wangu mmoja. Sababu huwezi kuingia eti kwenye sanaa useme kwamba naingia kwenye sanaa nipate pesa.
Kunjufu, eh.
Sio kweli. Fanya kazi kwa moyo, yani jitume kwa moyo wako wote.
Okay.
Ipo siku itakulipa. Sanaa ikikulipa inakulipa kwa wakati mmoja.
Sure.
Yaani utachukua muda mrefu sana kujitafuta, ila ukishajipata ni umejipata. Kwa hiyo wewe tu inabaki kulinda brand yako isishuke, bali ubaki pale pale stable.
Okay. Kwa hiyo kiki inasaidia. Yaani kwa sababu nasema sanaa inabidi kupe umaarufu kwanza, ujulikane, alafu ndio uingize fedha. Manake kwenye kutafuta ule umaarufu, kiki inasaidia kutengeneza umaarufu kwa msanii?
Kwa upande wangu hapana.
Hapana. Haiko sawa.
Yaani kwa upande wangu sijui kwa wengine, huenda labda sijafikia level hizo, unajua kila kitu kinaenda na wakati. Lakini kwa mimi sasa hivi sioni kwamba kiki ni kitu ambacho kitanisaidia, sio kweli.
Okay, lakini kiki ni mojawapo ya kitu ambacho kinakufanya wewe maarufu. Umaarufu si unatengeneza fedha baadaye.
Na ndio maana nimesema kwa mimi kwa hapa nilipo, labda kwa baadaye sasa.
Sawa.
Lakini kwa hapa nilipo sasa hivi sijawahi kufikiria eti nifanye kiki ili ni.
Msanii gani hasa unatamani nyota yake iwe kwako?
Mimi kwa msanii ambaye nampenda kwa hapa Bongo ni Hamisa Mobetto. Yaani nampenda kutoka moyoni, yeah.
Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto. Ukiniambia filamu nisitaje ambazo amecheza Hamisa Mobetto, kwangu mimi binafsi hazifiki 5. Au hata naweza nikataja nini? Cha Usiku. Maybe nyingine nisaidie.
Yaani sijui nikwambieje, ngoja nikuelekeze kitu.
Sawa. Nimekutana na shabiki wa Hamisa Mobetto ambaye hajui filamu zake.
Yaani
Twende.
subiri, yaani mimi yule dada, yaani nisemeje? Napenda jinsi alivyo. Ni mwanamke ambaye ni mpambanaji.
Okay.
Hajawahi kukata tamaa, japokuwa kuna mambo ambayo anayapitia, hayo ni mambo ambayo tunayaona kwenye social media, lakini kwa maisha yake huko nyuma hatujui kitu gani anakipitia.
Yeah.
Lakini kwa mimi hapa ananimotivate, yani maisha yake anayoyaishi. Kwa hiyo natamani siku moja niwe bora, yani hata nizidi, yani nizidi kuwa bora zaidi ya yeye alivyo. Kwa hiyo ndio, yani sio kwamba natamani jinsi anavyofanya sanaa. Yani ni mtu ambaye mimi ananimotivate kwamba maisha ambayo anayaishi hajawahi kukata tamaa.
Sawa, kwa hiyo naona natamani siku moja uwe na mchezaji wa Yanga unapiga naye picha.
Hapana.
Jamani, si ndio inspire na kuinspire mchezaji wa Yanga unapiga naye picha, video fulani upo naye, kwa sababu Mobetto si anasifika kuwa na Aziz Ki. Maana yake naye anakuinspire. Wewe tufanye mchakato wa nani Chasambi wa Simba yule. Apewe na yeye aonekane kidogo naye anatengeneza brand. Au unaniambiaje?
Hapana.
But mimi nimekuelewa kwamba Mobetto ni mtu ambaye anatengeneza brand yake. Ni mtu ambaye hana vishindo vingi, lakini unaona maendeleo yake ya kiuchumi, maendeleo yake ya kujitangaza. Ni moja kati ya watu ambao alikuwa kwenye billboard Marekani, yani kwenye tangazo la 3D Marekani. Tanzania sidhani kama kuna Tanzania alishaonekana hivyo, sidhani, lakini Mobetto amefanikisha. So ukiniambia Mobetto anakuinspire, mimi nakuona wewe ni mtu ambaye unapenda sana mitindo. Ukiachana kuigiza, unapenda sana masuala ya fashion, eh?
Ndio, napenda sana.
Okay, basi sawa. Kama ni hivyo umenipa clue ya hicho ambacho umeniambia. Hapo sasa nimekuelewa. So fashion kwako ina nafasi kubwa kuliko sanaa?
Hapana. Sanaa kwangu ina nafasi kubwa sana Kuliko fashion, kwa sababu mimi nimeanza kupenda sanaa nikiwa darasa la 3.
kuliko fashion.
Nilikuwa napenda sana sanaa na mamangu alikuwa ananiambia kwamba yani pambana unavyopambana itapendeza zaidi kama ukiwa mtangazaji au ukiingia kwenye sanaa kwa jinsi ulivyo. Kwa hiyo lakini mimi nilikuwa napenda sana kuigiza.
Kuigiza.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ninacho.
Kipo yani. Lakini fashion bado ina nafasi.
Yeah, fashion ina nafasi. Of course, kwa sababu mimi pia napenda, yani napenda kupendeza. Kisha na kila kitu. Napenda kuvaa, napenda kupendeza, napenda kwenda na fashion.
So kwa wiki wewe unaweza kutumia kama kiasi gani cha fedha kwenye kugharamia fashion ya muonekano wako? Kwa wiki tu yani.
Kwa wiki. Sio hela nyingi sana.
Kama shilingi ngapi hivi?
Kwenye nini sasa?
Yaani kote, yani piga hesabu ya hairstyle, mavazi, viatu, kila kitu, kucha, nini.
Okay, nitaanza kwa kimoja kimoja. Kwa wiki mimi kwa mwezi nasuka mara 2.
Kwa mwezi.
Yeah.
Okay.
Ina maana inategemea na, kwa mfano hapa nimetumia
Taja 60,000.
60,000.
Maana yake hapo ni shilingi ngapi? 120,000.
Hapana.
Yaani
Subiri. Sasa inategemea na design ya nywele ambayo unafanyaje? Unasuka.
Kwa hiyo kuna siku nyingine unasuka za 10,000.
Kwa siku zingine nasuka za 1,000.
Za 1,000 sio kweli bwana, unadanganya hapa.
Aya.
Tuendelee.
Kucha, mimi sio mpenzi sana wa kucha. Kucha labda nikipaka rangi labda bukujelo. Hivyo tu.
Hivyo tu. Kwa hiyo hesabu haraka haraka 60,000 kwa mwezi unasuka mara mbili. Tufanye tu 60,000 kwa mwezi mara mbili, 120,000. Piga kucha, mavazi. Inaweza kafika kwenye 150,000 hivi. Au 200,000.
Inaweza ikafika, lakini sasa mimi sinunui nguo kila wiki. Mimi nanunua nguo, yani kwa mwezi nanunua nguo mara moja.
Basi kwa wiki inaweza kafika kwenye 150,000. Kwa hiyo kwa wiki wewe gharama yako 150,000 ya fashion, mavazi na nywele.
Inawezekana.
So mabibi na mabwana, kwa wale ambao mnamuona Zatiti anapendeza kwenye tamthilia ya House Girl, ukaamini ya kwamba kila kitu ni simple simple, unaweza kumfuata na ukamweza ukadate naye, ujipange, kwa sababu kwa wiki anatumia 150,000 kutengeneza muonekano wake. Am I wrong au? Niko sawa?
Uko sawa.
Niko sawa. 150,000, ujipange kijana ambaye unatamani kuwa na mtu ambaye anaigiza kwenye tamthilia ya House Girl anaitwa Zatiti, 150,000 inakuhusu kwa wiki. Kama huna, pita kushoto. Nimekusaidia kuongea, au unaweza au unatoa nafasi kwa watu ambao
Hapana, sitoi nafasi.
Mtu awe na hela.
Yaani hata kama ana hela, niko kwenye mahusiano.
Upo kwenye mahusiano, eh? Okay, kwa hiyo jamaa ambaye anatoa 150,000 kwa wiki.
Na mbaba wangu ananihudumia vizuri.
Of course ukisikia mbaba, kijana ambaye huna maokoto inabidi ukae pembeni, kwa sababu ni watu ambao hatuwezi kushindana nao kifedha, ni watu ambao wametuzidi kwa kila kitu, kasoro eneo moja tu la nguvu. Lakini kifedha sisi hatuwawezi. So kama ni mbaba wako baki naye. Ana miaka mingapi?
Kwenye 50 hivi.
Kwenye 50. Anakuhudumia vizuri. Unamjua Baltasar Engonga?
Hapana.
Umjui Baltasar Engonga?
Hapana.
Basi kuja nikuonyeshe na picha uzuri, na picha hapa ya Baltasar Engonga, mtu ambaye of course huyu ni mbaba. Ni mbaba ambaye amekutana na vijana wengi, vijana ambao wame, huyu hapa. Huyu hapa. Huyu anaitwa Baltasar Engonga. Huyu hapa anaitwa Baltasar Engonga. Sawa. Huyu jamaa ni mbaba. Huko Guinea Equatorial ni mbaba, na amekuwa amehusishwa na wadada wengi, takriban video 400 kafanya za mapenzi. Na sifa yake kubwa ni mtu ambaye anafanya kazi kwenye moja ya wizara za fedha. Sasa wewe ambaye unapenda mbaba wako, unampenda mbaba wako, huoni kama uende kaleta madhara kama aloleta mzee wa Equatorio?
Hapana. Muamini sana.
Unamwamini sana. Aje siku moja kukwambia, aje siku moja kukwambia labda hii simu tujirekodi afu ikimaliza tunafuta.
Hapana.
Hajawahi kusema hivyo. Na kwa hiyo hujawahi kukutana nayo hiyo?
Hapana, sijawahi.
Okay, ukiwa location, najua mnakutana kwenye kambi hizi za kuigiza, kunakuwa kuna wanaume ama vidume wapo, namaanisha makameraman, madirectors, magafa, manini. Hakuna changamoto ya ile kujaribu kuwin kimahusiano?
Hapana.
Haijawahi kutokea kabisa?
Kabisa.
Sawa. Kwenye tamthilia ya House Girl, wewe umekuwa na machaguo, umechagua sehemu ambayo kwako umeona iko sahihi, maanake umemchagua Tasha.
Tasha.
Tasha ni mtu ambaye anaonekana ni genius sana, ni mtu ambaye ana IQ, ana ushauri, ushauri wake anaweza kufanya mwanadada kuingia hata kwenye mtego. Sisemi kwa ubaya, lakini unaweza kuingia kwenye mtego. Kwenye maisha halisi tunakutana na watu kama hao. Wewe kama mwanamke ulishai kuexperience kitu kama hicho, mtu ambaye akakudanganya akakulaghai kwa maneno yake alafu sio uhalisia wake?
Ndio.
Hiyo scenario ilikuwa vipi kwako?
Yaani unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja kaka. Hata wewe unaweza kukutana na mwanamke, yani tu jinsi anavyoongea kuona huyu anachokiongea sio cha kweli. Unajua wanasema kwamba siku zote ukweli unabaki kuwa tu ukweli, na uongo, yani hata mtu anavyoelezea uongo unajua kabisa huyu anadanganya, kwa mtu mwenye akili zake timamu.
Okay.
Kwa hiyo mimi naweza nikazungumza na wewe, unaweza ukaniambia kitu nikakwambia ndio, lakini nikajua kabisa umenidanganya. Sio, umenielewa? Kwa hiyo hivyo vipo sana, yani hivyo vipo, na sio kila mtu unapomwambia kitu kwamba akakukubalia ukaona kwamba amekuamini. Hapana. Isipokuwa tu mtu anaamua acha iwe hivyo.
Okay. Sawa. Mimi nimeenjoy kupiga story na wewe na nimependa sana unachokifanya, sanaa yako. Of course unafanya vizuri pia kwenye tamthilia hii ya House Girl. Sijui tutegemee nini huko mbele, lakini mimi natamani Chiko amuini mwanamke wake arudi. Mimi natamani. Mimi uje ni mtu fulani ambaye napenda sana maadui kuliko masteringi kwenye filamu. Sometimes napenda tu maadui, yani nawapenda tu wawini. Kwa hiyo kama Chiko atakuwa na nafasi ya kumrudisha mwanamke wake, mimi kwangu nitakuwa nina enjoy kuliko kubaki na unajua Tasha anaonekana mtu fulani maneno mengi, mimi simuelewi wala. Okay, ladies and gentlemen, tulikuwa na Zatiti ambaye yupo kwenye tamthilia ya House Girl. Huyo hapa ni mwanamke wake mpya kabisa Natasha, lakini pia ni mama Kija wa Tasha. Mimi sasa na swali la kuuliza, kama ile mimba ni ya Tasha ama ni ya Chiko, I don't know. Sijui, au iko wazi?
Mimba ni ya mume wangu Tasha.
Ni ya Tasha. Kama ni ya Tasha sawa, lakini mimi natamani ingekuwa ya Chiko kwa sababu ingekuwa ya Chiko kuna kitu ningekiona zaidi. Yani mimi napenda sana migongano kwenye tamthilia, napenda sana waumizane waumizane. Yule Tasha ikiwezekana Chiko atume watu wampeleke huko mapolini kamwangamize, ili tamthilia iwe kwangu dozi kabisa. Mimi napenda kuangalia vitu fulani violence kwenye tamthilia, so na enjoy kuona. Lakini pia nawapongeza sana uongozi mzima waliofanikisha tamthilia yenu mpaka inafanya vizuri mitaani huko, watu wanaipenda sana YouTube kiujumla, watu wanaruka nayo vizuri. Bwana, mimi naitwa Ali Adabu, nilikuwa na beautiful girl hapa Zatiti.
Tunamaliza kwa staili hiyo hapo, lakini nikupe nafasi ya wewe kuambia au kuwakaribisha watu ambao wanataka kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye akaunti ya kazi yenu inaporuka.
Asante. Jamani, mi naitwa Zatiti, Zatiti Actress. Natumia Instagram pamoja na TikTok. Na ningependa kuambia mashabiki zetu ambao mnatufuatilia, mashabiki wa Busati, na kwa wale ambao bado hamjaanza kutufuatilia, tunaomba muende moja kwa moja YouTube channel ya Busati TV mkasubscribe, kushare, kulike na kucomment ili muendelee kupata na kuburudika na tamthilia zetu zina mafunzo na imani utajifunza na utaenjoy pia. Ni tamthilia ambayo inakuruhusu kuangalia wewe pamoja na watoto wako. Na kwangu mimi mtegemee makubwa jamani. Mimi napenda kufanya kitu kizuri, lakini pia nahitaji support yenu kwa sababu bila nyinyi mashabiki zangu mimi Zatiti nisingefika hapa. Nawashukuru sana kwa support yenu. Mwenyezi Mungu awabariki, muendelee kutusapoti kutokea kwenye House Girl mpaka kwenye kazi zingine ambazo tutakuwa tumezitoa. Nawapenda sana, asanteni sana.
K anawapenda sana, nawashukuru sana. Wewe ni shabiki wa msanii gani hapa Bongo? Tunamalizia.
Mimi nampenda Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz. Okay, kuna msemo Diamond huwa anatumia sana kwenye nyimbo zake kabla ya kuanza.
We zombi.
Haujui. Bwana, asante sana. Mimi naitwa Ali Adabu 13, ndo nilikuwa na Zatiti wa tamthilia ya House Girl of course. Mitandao ya kijamii yote tunapatikana kwa 69Mediatz. Follow his account YouTube pale, subscribe, like, comment, share and everything like that. Kwa kwanza kupata notifications zetu. We are signing out na Zatiti hapa. Kwaherini sana, bye bye.